Matamshi ya kinara wa upinzani Raila Odinga hiyo jana kuambatana na mradi wa maji unaolenga kuongeza idadi ya maji yanayosambazwa jijini Nairobi yanazidi kuibua hisia kali. Hisia zilizopelekea serikali ya Jubilee kujitokeza kukabili madai hayo. Na moja kwa moja waziri wa maji Eugene Wamalwa alifululiza hadi katika kaunti ya Murang'a kwenye kitovu cha mradi huo. Na hapa akaonekana kumsuta Raila. Wamalwa akisisitiza kuwa haikuwa sawa kwa Odinga kusema mradi huo utaathiri mazingira.
Honorable Raila Odinga said yesterday have today been disputed. Na Waswahili wanasema uongo ukidhihiri, ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga.
Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria kwa upande wake akipuuzilia mbali madai ya Odinga yaliyosema kwamba viongozi wa kaunti hiyo walipinga mradi huo.
Has been said very clearly that this program was actually muted. It was conceived and designed when he was a prime minister of this country. If he did it in secrecy, then he need to give us details.
Licha ya pingamizi kali kutoka kwa upinzani, ni dhahiri kwamba jahazi la ujenzi wa mradi huu tayari limeng'oa nanga. Lakini je, wakazi wa Murang'a wanasemaje kuambatana na mradi huu wa bilioni 6.8?
Walikuja tukakubali maji watoboe hapa, lakini wakati tulikuja tukasema wasisahau watu ya hapa, inaonekana kama wamesahau sisi.
Tuliambiwa, lakini tukasema wacha mradi uendelee, bora wale wenye mashamba mali inapitia waangaliwe na walipwe.
Watatulipa. Tumegojea mara miaka 2 bila kutulipa.
Bomba hili linalotarajiwa kuwa suluhu ya kudumu kwa wakazi wa Nairobi kuhusiana na uhaba wa maji lina upana wa mita 3 na linatarajiwa kusafirisha maji umbali wa kilomita 12 kutoka chemichemi ya mito katika msitu wa Aberdares. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.